Kumekuwa na mijadala mingi ambayo inayoendelea sasa hivi mitandaoni kuhusiana na mahusiano ya Wema Sepetu pamoja na bwana mkubwa Whozu. Watu wengi wameweza kuzungumza vingi baada ya ndugu yetu Whozu kuweza kuposti kitu ambacho kimewafanya mashabiki waweze kubaki midomo wazi, na hii ni baada ya kuweza kuzungumza au kuposti kitu ambacho kinachosema kwamba unajitoa kwenye maisha ya mtu ukiamini unampenda, ila mwishowe unaonekana kama wewe ni king'ang'a. Alafu akaja akamalizia na kitusi fulani, alafu akaeka love. Sasa hii kauli imewafanya watu wengi waweze kupigwa na butwa na kuuliza kwani kuna kitu gani ambacho kinachoendelea kwenye maisha ya bwana mkubwa Whozu pamoja na bibie Wema Sepetu, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi ambayo yanayoendelea, na tunafahamu kwamba wakati huu tumeweza kuona bibie Wema Sepetu tayari ameweza kupata mtoto. Sasa kuna kitu gani ambacho kinachoendelea? Lakini pia tunaona ukaribu wa Wema Sepetu na Diamond Platnumz unazidi kupamba moto kadri siku zinavyozidi kwenda, na wengi wao wakawa wanajiuliza maswali mengi, kwa nini huu ukaribu unaendelea kupamba moto, kwani kuna kitu gani ambacho kipo katikati yao? Lakini kuna mambo ambayo yaliweza kutokea na wengi wao wakasema kwamba katika haya yanayoendelea kwa sasa, tunaamini Mungu ndiye ambaye atakayeweza kusimamia hili, na kwenye hiki ambacho amekuwa akipitia bibie Wema Sepetu, Mungu atasimama naye, kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi sana kwa upande wake, na wengi wao walitamani kuweza kuona akiishi na amani na furaha, lakini sasa hivi Whozu wameweza kuzua mjadala mwingine ambao uliwafanya watu wengi kujiuliza maswali mengi na kusema kwamba kuna kitu gani ambacho kinachoendelea kwenye maisha ya bibie Wema Sepetu, maana amekuwa akipitia changamoto nyingi sana kwenye mahusiano yake, jambo ambalo watu wengi wanashindwa ni namna gani ambavyo watakavyoweza kutatua haya ambayo yanayoendelea, na wengi wao wakasema kwamba huenda kuna siri nzito ambayo ipo katikati yao, na ndio maana haya yote yanatokea katika mahusiano yao, maana hawaishiwi drama kila siku, wanaleta mjadala mwingine ambao hata sisi wenyewe tunashindwa kabisa kuweza kuelewa ni namna gani haya yote yanayotokea katika maisha yao yanakuwa na visingizio vingi na vizito ambavyo haviwezi kuelezeka. Sasa kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa, mashabiki wameweza kuchukizwa nacho kutokana na hizi trendi wao wameamua kuweza kuziweka kwa namna tofauti tofauti, jambo ambalo mashabiki hawapendi kuweza kuona hiki ambacho wanachokifanya kwa kipindi hiki. Bwana, stori za mjini ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kuwa bamba tu bamba. Je, hapa Whozu alimzungumzia Wema Sepetu ama kuna vitu ambavyo vinavyoendelea nje ya panzia?